Jambo la kwanza nitawaombeni sana Wakenya msamaha kwa sababu walioweka serikali hii walikuwa watumishi wa Mungu.
Yes.
Walioweka serikali hii walikuwa Wakristo ambao waliwaimbia na wakasema to kila tene tukathure Ruto. So wengi walikuwa ni maaskofu na walikuwa wanafanyia makampeni mpaka na maroli wakisema Ruto huyu ndiye mteule wa Mungu ambaye sasa atatutawala na tutawala hapo makanisa.
Yes.
Kenya hii itakuwa kama Canaan kwa sababu atakayetawala hapa ni mtumishi wa Mungu, itakuwa tu ni haleluya, ni haleluya, ni kutendeleza, ni kutendeleza. Kwa hivyo Kenya yote itakuwa imeokoka kwa sababu atakaye kuwa anaongoza atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Na mimi nizungumze ya kwamba kuna wakati ambapo mimi niliingia katika mitandao na nikasema kwamba mnayemchagua itafika wakati mtalia. Mnayemchagua huyu, hakika mkisema ni mtumishi wa Mungu, atakapokanyaga tu kwenye kiti cha urais hivi, huyo Mungu atamweka chini. Na watu wakanitusi, wakaniingia hata wachungaji wakanikemea, wakasema shindwe pepo, wewe ni mtu ambaye ni agent wa shetani, wewe ni kuna daimono, wewe umelipwa na kuharagania.
Umelipwa. Mm.
Sasa mimi nikanyamaza. Na jambo lingine niliwaambia pia, nikawaambia kwamba hawa, na nikasema hivi pia, watumishi hawa wanaompigia kura kuingia pale, wakati maovu yatakuwa yanatendeka, watakuwa wamenyamaza kimya, hawatazungumza. Siku ambayo rais alitoka, alikuja sasa kwetu, kuja sasa kutawazwa, wachungaji hawakwenda kwa makanisa, maaskofu hawakwenda kwa makanisa Jumapili, wote walienda wapi?
Mm. Sita.
State House Sunday.
Mm.
Na mimi nikapigiwa hata simu nikaambiwa hata wewe kiti yako imewekwa, na nikaambiwa namba yako namba fulani, na upitie gate fulani, nikapatiwa mpaka password. Lakini nilipoingia katika maombi nilisikia sauti ikaniambia, mwanangu, usidhubutu kwenda State House.
Mm.
Sikuenda State House. Wale walitarajia nifike State House, sikufika. Wakaniambia mbona hujafika, mbona hujafika? Mimi sikujibu, nilinyamaza. Wakaniambia wewe, tunajua wewe huko unapenda rais, unajua wewe ulikuwa kinyume. Basi nikanyamaza. Alipoingia mahali pale, kwa sababu alisema nikiweka Biblia chini, baada ya siku kidogo, siku 100 Kenya itakuwa imebadilika, imeanza kuwa kama Canada.
Kama Singapore.
Lakini inasemekana, lakini si Biblia aliweka chini, aliweka Mungu chini.
Yes.
Nasema wewe Mungu kaa pale. Mtu aliyekaribishwa hapa wa kwanza anaitwa Bill Gates. Mnaelewa habari ya Bill Gates ni nani? Bill Gates ndiye kuhani mkuu wa Freemason dunia yote.
Yeah.
Unasikia? Kuhani mkuu wa Freemason ambaye ana mwenyekiti wa Freemason in the whole world, Bill Gates.
Mm. Pikit. Mm. Get.
Yeye ndiye alikanyaga mguu wake wa kwanza wapi? Hapa Kenya.
Mm.
Alipokanyaga mguu wake hapa Kenya, mswada aliyofanya mmoja, nasitaji hili jina kwa sababu napotaja hili jina nafikiri huwa haiendi vizuri sana katika vyombo vya habari. Yeye alianza mswada, alikuja akaleta mswada wa mume kwa mume, mke kwa mke, mume kwa mume, mke kwa mke.
Kwa mke. Mm.
Basi, na huo ndio ulikuwa mswada wa kwanza. Na walipokubaliana na rais, pesa zikaletwa na rais akaweka mswada. Alipoweka mswada, zile pesa zilikuwa katika nchi ya Kenya.
Mm.
Basi Kenya hii ikawa Sodoma na Gomora.
Ngoma.
Kenya ilianza kama Sodoma na Gomora katika utawala wa ule mtumishi
Mtumishi.
ambao walijua kwamba huyu ni kuhani kuu atatawala Kenya. Evangelist. Kwa hiyo uinjilisti wa kwanza ulikuwa ni wa kueneza vitu, mambo sana ya zinaa, mambo ambayo ni laana, Mke kwa mke, mume kwa mume. Laana ya Mungu ikaingia katika nchi ya Kenya.
Ya Kenya.
Laana ya Mungu ilipoingia katika nchi ya Kenya, nini kinafanyika? Kwamba rais uwepo, neema ya Mungu inaondoka juu ya rais. Inapoondoka juu ya rais, basi mtu ambaye Mungu amemweka pale na anamuondoa Mungu anaanza kutawala na nguvu za giza. So kile kilichofanyika sasa ni mauaji, ni umwagikaji wa damu katika nchi ya Kenya, kupitisha bills ambazo hata hazikubaliki katika nchi ya Kenya. Unapokuta sasa kile kilichoanza kufanyika Kenya ni kinyume. Utakuta kama university zetu katika nchi ya Kenya, tunakuta kwamba university zetu kuna zile loans ambazo walikuwa wanachukuaga zinawasaidia. Hata yeye alisoma na hiyo loan, rais wa Kenya alisoma na hiyo loan, ilifungwa, ikawa masomo ya Wakenya imekuwa pia ngumu sana. Wale watoto wetu ambao walikuwa wanasoma free, yote ikaondolewa. Wakenya wakaahidiwa mambo mengi sana, wakaahidiwa mambo mengi sana, lakini chochote ambacho umeondoa Mungu kitafanikiwa. Chochote ambacho umeondoa Mungu hakitafanikiwa, kwa sababu kama uongozi wako ulianza na Mungu, hivyo inamaanisha kile unachofanya fanya na Mungu. Kile kilichofanyika katika nchi ya Kenya, kitu ambacho hakijawahi fanyika tena. Kenya hii tuko na makuhani, Kenya hii tuko na maaskofu, Kenya hii tuna watu ambao tunawaita kwamba hao ndio baba zetu wa kiroho. Kilichofanyika kwamba ni mke wa rais alijivika jukumu la kuwa sasa baba wa maaskofu wote, akachukua anointing oil, akapanda kwa ndege, akaanza kunyunyizia Kenya yo, kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakuheshimu hata at least angeita mtu kama Arthur Kitonga, mtu ambaye ndio askofu tunayejua mzee hapa Kenya. Basi ye nani alimwambia mafuta yanaenda kunyunyizwa katika nchi ya Kenya? Anointing oil, misuse of anointing oil. Sijui ilimwagwa mitungi ngapi hii ya kumwagwa na ndege nchi yote, sijui ilimwagwa mitungi yote, akanyunyiza nchi ya Kenya. Sasa hapo ndio hasira ya Mungu iliwaka wapi? Kwa Kenya hii. Kenya mambo mnayopitia ni kwa sababu rais alienda kinyume na matakwa ya Mungu, alienda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakainua miungu mingine ambayo si ya kiungu, wakaanza kuabudu miungu ambayo si ya kiungu. Baada ya hapo, maaskofu wakati badala sasa ya kwenda kuombea nchi ya Kenya, walienda pale na wakaenda kula meza moja na mfalme. Kila mtu akatoka pale na bahasha inatoshana kama nini? Biblia. Hawakujua ni kwamba sasa ni mtego huwa anawekwa. Wote wakawa sasa ni kama wametekwa, sauti zao zimezimwa. Maana rais wakati mikono yake imejaa, wakati kibali cha Mungu inamuondokea, mikono yake inapojaa damu, then ninyi maaskofu mnaenda kupokea bahasha kutoka kwake. Inamaanisha ni kama hongo mnapokea. Inamaanisha sasa wewe sasa ni kama sasa jambo kile ambacho mnachoenda kupokea, mnaenda kuuza nchi yenu, mnaenda kuuza kile kilicho ndani yenu. Kwa sababu sidhani kama watumishi wa Mungu walipoenda, kama wewe mtumishi wa Mungu ulikuwa unaambiwa unapoenda popote usichukue kitu chochote mikononi mwako. Lakini walipoenda kwa rais walipokea zawadi za nani? Za rais. Nafikiri maaskofu wakienda kwa rais wanafaa apeleke tu kitu moja, ujumbe wa Mungu, na atoke pale,
Hata siku hata shilingi.
asichukue na shilingi. Lakini walikubali zawadi, kupatiwa zawadi. Juzi baada ya miaka hiyo yote hatujaona viongozi wanamkashifu rais. Juzi ilikuwa ni jana ndio tumeona watu wanakashifu labda mambo ambayo yalifanyika Homa Bay, lakini hakuna wakati maaskofu wamekaa chini ama watu viongozi wa kanisa wamekaa chini na wakakashifu maovu yote yanayotendeka. Hivyo wamefika mahali pia wakaona kwamba sasa nao walikuwa wamepotea Samuel, kwa sababu walikuwa wameondoka katika uwepo wa Mungu, walikuwa wamemwacha Mungu, na wakimrudia Mungu itakuwa ni kitu cha kumpendeza Mungu. Arudie Mungu, waombee nchi ya Kenya na waombe kiongozi ambaye Mungu atalete. Si kusema ni fulani ni fulani. Inafaa sasa waseme Mungu na tunahitaji utuchagulie kiongozi, maana mambo ambayo yamefanyika katika Kenya ni mambo maovu sana, na ndio tumekuta vijana wengi wameanza kufa. Vijana wengi sasa wanakufa. Wanakufa kwa nini? Wakati vijana wamejiingiza katika mapenzi ya mke na mke, mume na mume, wanaanza kufa premature death. Na unakuta siku hizi badala ya kuzika wazee, wazee ndio wanazika watoto wao. Na once mumeingia katika mapenzi ya mke kwa mume, mumeingia katika dhehebu moja linaitwa devil worship. Devil worship. Watu wanapoanza kumwabudu shetani, kwa sababu utaelewa hiki chama cha mke kwa mume ni chama ambacho wanasapotiwa na pesa nyingi sana, wanapewa pesa nyingi sana, na ni chama kimoja ambacho kimedhaminiwa na Freemason. Freemason. Mtu yoyote ambaye ameoa mume mwenzake tayari ameingia kwa Freemason. Mtu ambaye ameoa mke mwenzake ama mapenzi na mke wake tayari ameingia kwenye Freemason. So katika Kenya hii sasa kiwango cha Freemason kimekuwa juu sana, kwa sababu sasa unaona katika Afrika sasa headquarter ni hapa Kenya ya mke kwa mke na mume kwa mume, headquarter ni hapa Kenya. Tangu rais ambaye anaitwa mtumishi alipoingia Kenya, ndiyo makao makuu ya mke kwa mke na mume kwa mume, na ndio unakuta sasa Kenya hawezi zungumzia hilo jambo. Rais hawezi zungumzia hilo jambo kwa sababu alitia nini sahihi, na nikutia sahihi na shetani, kumwambia shetani kuanzia leo mimi nitatembea na wewe moja kwa moja, hapa kwa hapa. Kwa hivyo rais wetu alitia kidole cha kutembea na shetani, ndio sababu uwepo wa neema ya Mungu iliondoka juu yake, ndio sababu kibali chake kia Mungu imeondoka juu yake, ndio sababu utawala wake umeandikwa wapi? Kwenye mizani. Ufalme wako umekataliwa na Mungu.
Tukimalizia Bishop, mbona unakuta kwenye mikutano ya rais kuna wale specific bishop wana lazima wakuwe pale? Lakini tutamuonaga Mark, lakini tutamuona Harrison. Mbona inakuwa hivyo? Yaani lazima kuwe ni specific ambao lazima kuwe kwenye hiyo mkutano.
Rais kila wakati lazima, wakati mmoja mwingi lazima ajaribu kuonyesha kwamba hana hatia. Lazima kuna wale watu ambao wanajificha katika mikono yao. Kuna maaskofu wakubwa wakubwa hapa Kenya ambao wamekuwa wasaliti wa neno la Mungu, wasaliti wa injili ya Mungu. Na mimi sitanyoshea yoyote mkono kidole, lakini nasema kuna maaskofu wakubwa, sitaji mtu, lakini wewe na macho yako ya kiroho Mungu akusaidie kujua ni nani. Kuna maaskofu wakubwa ambao wamekuwa wasaliti wa injili ya Mungu katika nchi ya Kenya. Hao ni wale ambao wanaenda walipwe waombe State House. Hao ni wale ambao wanangoja tu bahasha iwekwa pale kubwa waende waachilie maombi. Na hao ndio maaskofu ambao wamesaliti injili ya Yesu katika nchi ya Kenya. Na utashangaa sana utakapojua kwamba maaskofu fulani na fulani walimwacha Mungu na wakaingia katika dini ambayo si ya kiungu. Wanahubiri tu kwa kuhubiri, lakini neema ya Mungu iliondoka, uwepo wa Mungu uliondoka juu yao. Hivyo ndivyo kulivyo katika nchi ya Kenya. So ni wewe uombe Mungu aweze kufunulia macho ni nani na nani. Mimi nafikiri kwa kiwango changu siko tayari
Maybe tukimalizia namba zako.
Nambari yangu ya simu kwamba wewe ambao unayenitazama na ungetaka ushauri wa kiroho na ungetaka labda kuna mambo unayopitia, Mungu aonekane juu ya maisha yako. Nimepokea simu kutoka sehemu nyingi sana, na kuna wengi wanasema, "Askofu, nakupigia hatukupati," na kuna message zimejaa kwa simu yangu almost karibu 1000 messages, na kwa sababu mimi ni mwanadamu tu, nafanya kile ambacho Mungu ananiwezesha. Usiponipata saa hizi, jaribu kesho na kesho nyingine, neema yako itakuangukia wakati mmoja, utanipata, nitaongea na wewe. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu abariki.